Katika somo letu lililopita tuliangalia nini? Nini kinahitajika kuwa mfuasi wa Yesu? Na tuligundua kwamba tunahitaji nidhamu kubwa. Na tuliangalia baadhi ya kanuni za kile tunachopaswa kufanya na kile ambacho Mungu hufanya. Na katika sehemu hii ningependa kuelezea nidhamu ya kiroho pia, ambayo tumetumia kwa miaka kadhaa duniani kote kusaidia watu kujizoeza nidhamu ili wawe watumishi. Tunaita nidhamu ya upendo, baadhi ya watu huita matendo ya upendo. Haijalishi unahitaji. Na hii sio njia pekee, lakini ni njia mojawapo ambayo tumeona kuwa ina ufanisi. Kwa kweli imeathiri kanisa barani Afrika. Na mikusanyiko ya mamia kwa maelfu ya watu hufanya jambo hilo mara kwa mara, na athari katika jamii yao imekuwa ya kustaajabisha. Na kimsingi ni kujifunza kuwa watumishi, si tu mahala pa kazi, bali katika jamii zetu, mahala tunapoishi. Ni chombo rahisi sana. Nitawasilisha kwako kitu ambacho kinaonekana kuwa kigumu kidogo, lakini hugeuka rahisi pale unapoingia kwenye utekelezaji na kuanza kukifanyia mazoezi. Inakupa njia ya kufikiria jinsi tunavyoweza kuwatumikia wengine. Na moja ya mambo ambayo tunapaswa kufikiria ni lengo la kutumika. Kwa nini tunatumika? Kwa nini tunatumika? Kwanza kabisa tunatumika kwa sababu tunatii kile ambacho Kristo ametuitia kufanya. Lakini pili, tunakuwa watumishi ili kuwasaidia watu tunaowahudumia kukua kuelekea nia ya Mungu kwao. Ndiyo maana tunatumika. Hatutumiki ili kutimiza wajibu. Tunatumika kuwasaidia kutimiza nia ya Mungu katika maisha yao. Hivyo tukiangalia slaidi ya kwanza, tunaona upande wa juu, unaona maeneo manne: hekima, kimwili, kiroho na kijamii. Na kwa nini tumechagua maeneo haya manne? Kwa sababu katika Luka 2 mstari wa 52 tunaona kwamba Yesu alikuwa katika maeneo hayo. Dr. Luka anaandika, tunaona Yesu alikuwa katika maeneo haya manne. Na kama umesoma kuhusu mfumo wa maendeleo ya kibinadamu, ni rahisi kuona na kuelewa jinsi kila eneo la ukuaji huu linaweza kutosha. Kwenye vipengele hivi vinne ni rahisi zaidi kuliko kama mahitaji ya Maslow ambapo una aina kadhaa tofauti. Lakini hii ilifanya muktasari na jambo ambalo ni rahisi sana na muhimu kwa watu katika ngazi ya kijiji hadi ngazi ya chuo kikuu. Haya ni makundi manne. Haya ni makundi manne ya mahitaji ya binadamu. Sote tunahitaji kuwa na hekima ya Mungu, sote tunahitaji kukua kimwili, sote tunahitaji kuwa wakamilifu katika mahusiano ya kijamii. Sisi wote tunahitaji kuwa mahusiano ya kiroho timilifu na Mungu. Haya ni maeneo manne ya mahitaji ya binadamu. Tunaweza kuwatumikia watu wengine ili kuwasaidia kukua katika hekima, kuwasaidia kuwa na maendeleo zaidi kimwili, kuwasaidia kukamilika kiroho, kisha kuwasaidia kukamilika kijamii. Kwa sasa nini tunatumikia watu? Kuwasaidia kukua katika hekima, kuwasaidia kukua kimwili, kiroho na kijamii. Kwa hiyo hayo ni maeneo manne. Na kisha katika upande wa kushoto wa kielelezo chetu tuna maeneo matatu ambayo tunaweza kuwahudumia watu. Huko unaweza kuendeleza hili katika eneo lolote, lakini tunadhani kwamba maeneo hayo matatu ni jamii au ulimwengu tunamoishi. Tunaishi katika ulimwengu wa familia, ulimwengu wa kanisa na jamii. Kisha unaweza kugawa jamii katika maeneo kadhaa: jamii ya karibu, jamii ya mbali, jamii inayofanana kitamaduni na kadhalika. Kwa ajili ya kielelezo tulicho nacho leo, tunaangalia ngazi hizi tatu: familia, kanisa na jamii. Ninachotaka kufanya ni kutusaidia kuangalia jedwali Lenye maeneo 12. Maeneo 12 ambapo tunaweza kuhudumia watu wengine. Hebu tuangalie eneo la kwanza kabisa, familia. Ukiangalia familia, hapa kuna mifano rahisi sana ya jinsi tunavyoweza kutumika kusaidia familia zetu kukua katika hekima. Kwa mfano, kwenye upande wetu wa kushoto tunaona kwamba njia moja, huu ni mfano tu ambao tunaweza kuisaidia familia yetu ikue katika jamii, ni kujadili kitabu cha Mithali wakati wa ibada zetu za kila siku za kifamilia, kama familia zetu hufanya ibada za nyumbani. Hii inaweza kuwa njia ambayo tunaweza kuwasaidia watoto wetu au wenzi wetu, au kutusaidia pamoja kuelewa maana ya kukua katika ufahamu wa Mungu na jinsi tunavyopaswa kuishi. Unaweza kusoma Mithali na kujadili maana yake. Mfano, zipi baadhi ya athari kutii au kutotii neno la Mungu? Eneo lingine, ngoja tuangalie mwingine wa kulia kama mfano tu. Hii inaweza saidia wachungaji au wanaume ambao wana shughuli nyingi na hawana muda wa kufanya chochote na wenzi wao. Nenda na mke wako sehemu mkafurahie. Ninakumbuka kundi moja la wachungaji nilikutana nalo wakati mmoja, nilisema, ni wangapi kati yenu kundi la wachungaji? Ha? Ni lini mara ya mwisho ulipomchukua mke wako kwenda kufurahia bila watoto? Ama mmoja aliinua mkono, nikasema tuambie. Akasema kabla hatujaoana. Ilikuwa vizuri. Lakini hakika hiyo haitoshi. Na tunaweza kuwasaidiaje wenzi wetu? Tunawezaje kujisaidia wenyewe kama wanandoa kukua jinsi Mungu anavyokusudia kukua? Fikiria nia ya Mungu kwa ajili yetu. Tumia muda mwingi pamoja kwa siku, au mkicheza au matembezi, chochote kile. Hebu tuangalie eneo lingine, kanisa. Zipi ni baadhi ya njia tunazoweza kutumika kanisani kwetu ili kusaidia kanisa letu kukua kuelekea nia ya Mungu? Ha? Katika upande wa kushoto, tunao mfano. Saidia huduma ya vijana kujifunza njia bora za kuhudumu. Kama una watoto basi tenga muda wa kufundisha. Wasaidie watoto kujifunza jinsi ya kuwa watumishi. Wanajifunza jinsi ya kutumika, wanakuwa katika hekima. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuishi. Huo ni moja ya mfano tu. Kwa upande wa kulia tena, unawezaje kusaidia kanisa letu kukua kijamii? Katika makanisa mengi kuna wazazi wasio na wenzi, wenye watoto wanahitaji kuhudumiwa kijamii. Mojawapo ya mambo tungeweza kufanya ni kuwaalika watoto wao kutoka kwa familia za mzazi mmoja nyumbani kwetu ili kula nao, kwenda nao matembezini, kwenda kucheza nao, au kwenye michezo mingine, kwenda kuangalia nao sinema, kuwafanyia jambo la kijamii watoto hao. Huo ni mfano tu wa njia tunayoweza kutumika kanisani kijamii, kusaidia kanisa kukua katika nia ya Mungu. Hebu tuangalie eneo la tatu, jamii. Angalia kwa mambo yanayoonekana. Huu hapa ni mfano. Tunaweza kuzoa takataka katika jamii yetu au jirani tunapofanyia kazi. Nimekuwa nikifanya hivi kwa miaka kadhaa. Ni kama sehemu ya maisha yangu. Nikitembea barabarani na kuona takataka uziokota na kuziweka kwenye chombo cha taka kilichopo karibu. Wajukuu zangu wanalijua hilo. Wanaopenda kutembea na babu, tunaokota takataka. Na hatutakiwi hata kuwaomba kufanya hivyo kwa sababu wameshazoea. Tuna ofisi. Sehemu ya kuoshea magari ipo jirani. Kwa hiyo huwa naliegesha gari langu pale, na ni eneo la mjini ambalo lina watu wengi mtaani ambao wanaonekana kufurahia kurusha taka kwenye yale maeneo ya kimsingi na mahali sahihi. Lakini mimi sioni tabu kuokota na kuziweka sehemu sahihi. Kwa nini nifanye hivyo katika jamii yangu? Ha? Jambo moja ni nadhani ninaonyesha sura ya Mungu. Mungu anapenda jamii iliyo safi. Wakati mwingine nikifanya hivi huwa naimba, huu ni ulimwengu wa baba yangu na ulimwengu wa baba yetu. Kwa hiyo tunapotembea tunaokota takataka kimsingi Kila siku nikitoka nyumbani, nachukua moja ya mfuko kama huu, kisha ninaukunja, naweka mfuko wangu wa nyuma, na nikishuka kwenye gari langu ili kutembea kwenda ofisini, ninatoa mfuko. Na mara nyingi siokoti takataka zote, lakini angalau na ujaza mfuko. Ninapoingia ofisini, bahati nzuri kuna chombo cha kuhifadhia taka. Kwa hiyo ninachofanya ni kwenda pale na kuweka ndani. Kwa nini nafanya hivyo? Watu hunicheka muda mwingine. Wakati fulani wiki hii kulikuwa na mwanamke aliyekuwa akielekea kule chuo kikuu hapa mjini, na alikuwa aliponipita nilikuwa nikiokota taka. Aligeuka na kuniambia asante. Hakujua kama mimi ni Mkristo. Lakini kijana wa mtaani ambaye hukaa karibu na ofisini kwetu anafahamu. Jina lake ni Mfalme. Hilo ni jina lake la utani, sio jina lake halisi. Huwa tunazungumza na anajua ninachokifanya. Na anaona kwamba kuna mfuasi wa Yesu ambaye anajali jamii yake. Kwa kweli, kijana mmoja wa mtaani alimwambia alipokuwa akipita karibu na mimi siku moja, hii ilikuwa miaka kadhaa iliyopita, alisema sasa tuna mtu ambaye anajali jamii yake. Sisi sote tulipaswa kujulikana kama watu wanaojali jamii zetu. Hivyo ndivyo nidhamu ya upendo. Ni kufikiria njia tofauti ambazo tunaweza kuwasaidia watu wengine kukua kuelekea nia ya Mungu kwao, katika familia, kanisani na kwenye jamii zetu. Huu unapaswa kuwa mfano wa maisha, sio tu kitu ambacho tunafanya kwa sababu ni wajibu wa mradi, lakini kwa sababu nataka ujizoeze na kufahamu umuhimu wa kufanya hivi kwako. Basi nitatoa kazi kwetu sote, na kazi hiyo ni kuangalia katika maeneo 12, na ninataka uchague mojawapo. Ipi kati ya hizo ambazo ndani ya saa 24 zijazo unaweza kumhudumia mtu katika familia yako? Moja ya maeneo hayo manne, kanisani kwako, katika maeneo manne, katika jamii yako, katika mojawapo ya maeneo hayo manne, nataka ufikirie juu ya hilo. Kisha ninataka baada ya kufunga, nataka sio tu kuandika unachofikiri unaweza kufanya katika saa 24 zijazo, bali ninataka umshirikishe na mtu mwingine. Kisha nataka tuombeane ili Mungu akusaidie kufanya kile ulichojitolea kufanya. Unapofanya hivyo, nataka uzingatie yafuatayo. Kwenye kiambatanisho hiki utaona sampuli ya nakala ya jarida, na jarida hili litakusaidia kubainisha eneo gani kati ya yale manne. Katika mfano huu, eneo ni hekima kwa familia, na huu ni mfano tu. Unatoa tarehe Julai 5. Kingine ni kundi au ngazi, labda nitafanya nini kwenye familia yangu kwenye eneo la hekima. Na hili ndilo lililofanyika. Mahitaji yalikuwa kwamba tunayahitaji kusaidia familia kwenye ibada za kawaida, na nimekuwa nikifanya hivyo kama baba. Kwa hiyo nitafanya nini? Nitasoma Zaburi. Kwa mfano, Zaburi 119 mstari wa 100, na tunajadiliana kwenye familia na watoto wangu. Ninapofanya hivyo, ninasaidia familia yangu kukua katika eneo la hekima. Na kisha nauliza swali: Mungu alinifundisha nini katika kuakisi sura na mfano wake kama mtumishi katika kuitumikia familia yangu? Sasa ninachotaka ufanye, nataka uandike jarida na kisha ulitume kwa barua pepe kwa wenzako. Unaweza kuanzia hapa. Mungu akubariki unapojifunza kuhusu nidhamu ya upendo.